Audio Jungle. Audio Jungle.
Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Juggen TV chapu menyaka.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Eyo, mambo vipi mpenzi wa Junkin Online TV? Naitwa Caribbean Queen, the best host in town. Behind the camera tunamuita Kan Buda, na leo tuko Tabata. Tumekuja kupiga story na star wako na tunakwambia endelea kusubscribe, like, comment na kushare ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata habari zaidi kutoka kwetu. Na leo tuko na star wetu. Kila siku nakwambia star wetu huwezi jua utakuwa ni nani, huenda utakuwa ni wewe mwenyewe ambaye unaangalia Junkin Online TV. Endelea kukaa hapo hapo, alafu tutajoin na star wetu wa siku ya leo.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Juggen TV chapu menyaka.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Ukisema kushika mkono sasa sielewi ni kwa sababu ukisema unaweza kushika mkono alafu kwa ni kipaji na kwa nini sasa? Mimi sikuelewa, yaani mwisho sintaweza kushika mkono kivipi? Yaani mimi nikwambia ni kipaji. Sasa kushika mkono kivipi?
Mwanzo wako rasmi ulipoanzia
Mimi nimeanza toka mdogo, nikwambia toka mdogo nimefanya sanaa. Na waliosoma na mimi toka darasa la kwanza mpaka la saba wanajua na kuendelea, wanajua toka shule mimi maisha yangu ni sanaa. Na sio kuigiza tu, vitu vingi, mimi nilikuwa na play vitu vingi sana nikiwa toka niko shule.
pamoja na kuimba muziki, hujawahi kufikiria
Naimba,
kuna kazi yoyote?
kasi, naigiza, nacheza ngoma za asili. Yaani sanaa yote kwa ujumla, kitu ambacho kimenishinda kwenye sanaa ni kuchora tu, kwa sababu unaweza kuniambia nikachore ng'ombe hapa zakatokea punda, sasa nichore punda zakatokea tembo. Hilo tu ndio limenishinda, lakini vingine vyote mimi napiga mpira, mimi napiga kwenye kabeki tatu pale na kumuta kwenye kakipa na daka, yani mwenyewe kalale.
Kwa hiyo kwenye swala la music tayari ushaachia nyimbo huko nyuma, ama bado unataka ujiandae kwa ajili ya kuja kuachia ngoma au una mpango gani?
Si kutaka kutoka kuimba kwa kurukaruka, nataka nikiingia, nilikuwa nataka nikiingia watu wajue kabisa, yeah, jamani, kumbe ubwabwa haujulikani unaliwa na nini, kwa sababu Wachina wanaliwa na vijiti, wengine wanaliwa na vijiko, wengine wanaliwa na mkono, wengine hadi mnauma ubwabwa ueleweki unaliwa na nini. Kwa hiyo lazima watu wajue kabisa Masantura anakuja kivingine, na hivi soon kupitia Masauti Entertainment, wao ndio watasimamia mambo yangu ya muziki wote, watasimamia Masauti Entertainment kupitia na mkurugenzi Fabio Shingo Mafasi Kichwa Fasi Masauti ndio watakuwa wanasimamia muziki. Mimi naendelea na kazi zangu kama za kawaida za kuigiza na maisha muziki kwa upande wa muziki watasimamia, na nina ngoma kama 5 zilizosimama, na yeye nadhani mwishoni mwa mwezi wa 10 hivi tuna ngoma itakuwa iko hewani. Tunaanza na moja kwanza.
Okay. Ulikutana wapi na Team White?
Timu yote ni zaidi ya rafiki, ni kama ndugu sasa, ni familia. Kwenye mambo yetu ya sanaa ni miaka mingi sana, miaka mingi sana. Ni miaka mingi sana, miaka mingi sana kuelezea. Ni story ndefu sana, ni muda mrefu, mtu amekutana muda mrefu sana. Sana.
Ni filamu gani ambayo umeshawahi kufanya yeye na Team White ukaona sasa hii ndio the best kwangu na ikawa ndio mwanzo wa watu kukufahamu, kukuona kwenye television huko?
Mimi kwangu filamu zote nilizofanya zote ni the best, ila huenda ukawa kuna wengine kwa nifanya vibaya, wengine nifanya vizuri, lakini kwangu mimi ninachokifanya chote kwanza labda na mimi ni kizuri, afu kikali. Kwa hiyo jinsi ninavyopokelewa ndio kitakuwa kikali au sio vizuri au sio kikali. Lakini kwangu zote the best, kwa sababu mimi mpaka niamue kufanya kitu je, nimeelewa kwa nini nafanya. Kwa hiyo lazima nikiamini afu nipende afu niamini kwamba hii kazi ni
Kuna mmoja kati ya shabiki yako huko nimesikia anasema, Masantula bwana kitimtimu ndio amemfanya ashine zaidi hapa mjini.
Kama shabiki yako aweza kutoa kauli, unamjibu vipi au unamwambia nini?
Kama ameona hivyo ni vizuri, kwanza mimi nakuwa nafurahi kwa sababu anakuwa ameona upande mwingine, na ni vizuri zaidi kwa sababu kama kitu ukiona hivyo nimefanya vizuri. Ukiona hivyo nimefanya vizuri na nilifanya vizuri. Ndio maana mpaka anaona hivyo, lakini kuna watu hawajaiona kabisa. Unaona Kitimtimu hawana Kitimtimu, kujua kabisa kwamba Kitimtimu inawekwa kwenye station. Na kwenye station moja tu unazungumzia DSTV. Unaona bana, lakini kuna wengine hawana DSTV, sio kwa ubaya, natamani waipate ili waende kuona vitu vizuri zaidi. Wengine wanatumia vinyumizi vingine tofauti. Wewe unadhani wote wanaonijua wanaona kupitia Kitimtimu?
Hapana.
So unasema kama aliniona kupitia Kitimtimu na akaona mimi nilikuwa nimeshine kupitia kule, basi nishukuru Mungu. Na kuna wengine wanaona sehemu nyingine nimeshine huko, nimeshine sio Star Times, nimeshine sio Azam, nimeshine sio Zuku, sio Apple TV, zote alibia zote za Tanzania ninaruka. Sasa kama aliona huko, kwanza nashukuru kwa sababu mmoja ya kipindi pena na mmoja kimefanya vizuri. Kwa hiyo hakuna budi, ana haki ya kuongea hivyo, ana haki.
Bado unaendelea na Kitimtimu?
Kitimtimu inaendelea. Kitimtimu kile mtimu ngoja nikwambie, Kitimtimu ni ndio maana unaona leo atakuwepo Mboto, kesho atakuwepo sio nani, shangaa atakuwepo Mkojani, atakuwepo Lingo, atakuwepo nani nani. Ile ni sio kwamba ni Kitimtimu ni labda tuseme si nikwambieje, labda utanielewa. Tuseme labda Jack TV, labda tuseme ni nani? Jack TV ni nani?
Kasambala.
Sasa huyo Kasambala anaweza akaamua leo simtaki mtangazaji huyu, labda akamweka mwingine. Akaona hivi nifanye kazi vizuri, wewe subiri utafanya hiyo, utafanya hivi. Hiyo unapangiwa kwa kushangaa, nikawepo, nisiwepo, kwa hiyo kitu cha kawaida.
Lakini inasemekana kutokana na maslahi kuwa chini ndio maana kwenye Kitimtimu haupo.
Imesemekana kwa nani?
Mashabiki zako?
Nani?
Mashabiki zako ndio wanakufuatilia.
Hivi kwa akili yako kuna TV ambayo ikimtaka mtu kumlipa na nani anaweza karuka kwa dunia hii kama DSTV?
Uambie mashabiki zako.
Wewe sasa ndio nakupa na wafinishie kwamba unavyosema hivyo, wewe umesema inasemekana. Na mimi nasema wewe kwa inavyosemekana kwa haraka haraka hivi nafikiria DSTV anaweza kukosa kumlipa msanii.
Kama hajatuambia Masantula, yeye ni mwenyeji wa Sumbawanga. Na kule tunaamini mambo yetu ya udambu kidogo na hizi kazi tunazozifanya lazima tutie. Hii kwako ni kawaida, unatumia sana hivi vitu.
Ni kule kwetu kwanza, hiyo ni jadi tu ya kawaida, ni kama unavyoenda labda Uchagani kula mtoli na mbege, hata mtoto mdogo usimshangae akinywa mbege, ni vitu vya kawaida. Umeona bwana, ni sasa wewe ukatoka hapo ukaenda eti Usukumani ukaona eti kuna mtoto ambaye hajawahi kula manungu, ni uongo. Ni uongo, ana matatizo gani mpaka usile manungu? Ni vitu vya kawaida sana. Unaona? Kwa hiyo vitu kwetu kuzaliwa kupiga chale mbili tatu vitu vya kawaida, kwa sababu si maisha ambayo yanazunguka, lazima maisha yaendelee, lazima hiyo ni sheria. Sheria, lakini japokuwa ndio watu tunaongoza kuomba sana Mwenyezi Mungu kwa. Tuna imani sana Mungu.
Kila anayekutana naye best comedian lazima nimwache na swali moja kama hivi hapa. Listi ya wasanii watano. Kwa sababu wewe ni mtu wa comedian sana, tungependelea tuambie watu wako watano wanaofanya comedian ambao unaona labda washatangulia, wameshakuwa ni wakubwa, ama kuna machalio wanaibuka na wanasema huyu bwana baada ya miaka miwili au baada ya mwezi lazima atatikisa zaidi.
Mimi bwana, ukisema watano au mmoja au sita au 10 utanikosea, kwa sababu ni asilimia kubwa waga na imani kwamba sanaa ya uchekeshaji ni kipaji, na hata ufanyaje kama una kipaji huwezi, yani huwezi kutoboa. Mimi naamini yoyote anayefanya kazi ya sanaa ya comedy na akafurahisha mtu na watu wakampenda ni best.
Hakuna hata mmoja unayemuona kabisa kwamba yule pale anachipukia ni mkali.
Unachukia? Wanachukia ni wengi, kwa sababu ukisema hivyo, ukisema unachukia, sio kwamba unakwambia sisi tuna vijana kwa mtandao wanafanya, sio hapo kuna kicheche hapo, ukizungumzia kina mkali wenu hao Wapo, umeona ukizungumzia kina kama kina vijana wengi, yani vijana wengi sasa wanakuja wengi, wanakuja hao wapo. Unaona?
Kuna comedian yeyote ambaye unamwangafia naona huyu atakufanya nini kazi wewe kama itakuwa ni challenge sana kwangu?
Sinaga challenge kwenye maisha yangu hata mmoja. Sijawahi kuwa na challenge. Labda cha champion. Yule kidogo yule atanichanganya sana. Anavurugaga sana. Yule kidogo atanichanganya.
Okay, mpenzi mtazamaji wa Junken Online TV, na huyo si mwingine bali ni Masantula, lakini kaswali kangine kaniongeza ka mwisho. Tunajua wife ni ndoa lini?
Nilijua mbona mimi lazima muulize maswali haya. Yaani hivi ni kweli kweli, yaani unaweza kumuuliza, unajua kuoa ni sio kwamba ni, unajua watu wanafikiria ni mpaka ufanye harusi, waalike watu wote, makadi, makamera nini. Sisi wenyewe bwana, maisha ya watu ni kabisa. Sisi tuna imani Mwenyezi Mungu alishasema. Unajua kuoa sio mpaka umpigie mtu kelele. Watu sisi Wakristo tunafunga ndoa hata ile mwaka mpya Pasaka usiku. Mnapiga ndoa yenu, mnarudi nyumbani, mnakula vizuri, nini kikubwa tu mheshimu na dini na misingi ya dini. Basi sio hiyo sherehe ni hiyo sasa. Hayo mambo mengine yao kabisa si kwanza hata mke wangu ushaonaga anahangaika mambo yupo mimi kama mwaka wa 10. Kwanza habari hizi kwanza sitaki hata kusikia. Sababu bwana umeishi vizuri tumeoana. Maisha ni nyumbani, tutagombana, kugombana kubwa kidogo ile. Mtu amekaa hivi vipi shwari shwari tuendelee. Basi mwingine nini? Mwingine achana nayo.
Au
Na video hizi zisizo na nini, video zinachanganya video. Video zinavuruga.
naamini kwamba mkishafunga ndoa ndio mambo yatakuwa mengi sana.
Kivipi sasa?
Usaliti.
Usaliti wa nini? Kwani usaliti unakujaga na nini yani? Yaani hapo nataka nijue usaliti unakujaga na nini?
Maana tunaona waigizaji wengi ama maseleb.
Kama mimi narudi nyumbani, tazura narudi nyumbani, kwamba nikiwa ndio sitazura narudi nyumbani, sitazura narudi nyumbani. Sasa hiyo usaliti unakuja ni hayo mambo ni kawaida yani si ni kwamba yaani kuoa, kutokuoa, si nini, si nini. Kwani mtu ukioa ndio uweze kusaliti au mtu usipooa ndio unasaliti? Au nikuulize wewe umeolewa? Wewe umeolewa?
Mimi bado nasoma.
Nini? Jamani, bwana mtangazaji, kwa wewe kwa kumuona unaonaje anasoma? Na kama anasoma je, ana mchumba? Na kama ana mchumba je, ni mmoja unapomuona ni mmoja? Na kama ni mmoja kwanza mcheke. Mimi ndio una mchumba naye.
Mimi mchumba wangu ni Junken Online TV peke yake, na leo tuko na Masantula.
Sio umeoa. Sio umeoa. Mchumba wake kamera. Lakini nyuma ya kamera kuna mtu. Kamera iendeshwe peke yake. Unadrive.
Ile ndo ameoa.
Si ndio Junken ka mchumba Junken.
Okay.
Nani? Lakini umesema ni nani? Eh?
Ni Watanzania wote.
Ah, okay. Basi Watanzania wote watakuoa.
Bana, nimeenjoy sana kupiga story na kaka yangu all the way from Tabata, Sumbawanga moja bwana, hii hapa.
Is home kabisa, Tabata ni master kabisa. Tabata ndio kwetu, Tabata ndio tunaishi. Na tutazoea lakini Tabata ndio mahome. Mahome, Tabata ndio tunaishi.
Tunakuambia kula bata nyamaza. Naitwa Caribbean Queen, the best host in town. Na leo tuko mitaa ya Tabata, tulikuwa tuko na Masantula, na hii ni ya kwako mwenyewe. Tunakuambia endelea kusubscribe ili uendelee kupata habari zetu zote, uwe wa kwanza. Like, comment and share. We love you in Junken Online TV.
Kumbuka na ngoma imetoka muda sio mrefu, sio muda mrefu imetoka. Kivyovyote tu inaitwa Kivyovyo Na wale mliwaje?
Kivyovyote.
Yaani wale waga mliwaje? Wewe unavyoona unalaje wale? Sababu kila kiangalia wale mliwa na mambo mengi sana. Wewe unalaje? Kuna mwingine ukiweka maharage wale kabisa. Lakini kuna mwingine ukiweka nyama ndio hataki hata kusikia. Mwingine ukiweka si kisambala. Lakini wewe kisambu kilala mdogo kinakuwa watu wanakipiga. Nyie baba nyie. Acha kabisa.
Okay, thank you so much. Behind the camera, naitwa Kan Buddha Man, the best director in town. Thank you so much.
Audio Jungle. Audio.
Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Judken TV, chapu menyaka.